Mkuu wa Mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amewataka watu walionufaika na fedha za ruzuku zinazotolewa na serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya tatu kwa ajili ya kuzinusuru kaya masikini mkoani humo kuzitumia fedha hizo kwa malengo yaliyokusudiwa ili waweze kujikwamua kiuchumi. Dr. Bendera ametoa wito huo baada ya kuzitembelea baadhi ya kaya masikini zilizonufaika na awamu ya kwanza ya ruzuku iliyotolewa kupitia mpango huo katika wilaya Babati, ikizihusisha halmashauri ya wilaya Babati na halmashauri ya mji wa Babati mkoani humo. Mwandishi wetu Ben Maipaja kutoka huko mkoani Manyara ameandaa taarifa zaidi.
Lambeye chijo sijamanya nena Kiswahili.
Shilingi ngapi?
Serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF imeanza kutekeleza mpango wa kunusuru kaya zilizotopea kwenye umasikini hapa nchini ili kuboresha maisha ya kaya hizo kwa kuziongezea kipato na kuboresha masuala ya elimu, afya na lishe bora. Katika mpango huo unaotekelezwa kupitia TASAF awamu ya tatu umelenga kuzifikia zaidi ya kaya milioni 1 ambazo zina watu takriban milioni 6 nchini kote katika kipindi cha miaka 10. Mratibu wa TASAF mkoani Manyara George Haule amesema kuwa baadhi ya kaya zilizofuzu vigezo vya umasikini uliokithiri mkoani humo zimepokea awamu ya kwanza ya ruzuku hiyo.
Katika mkoa wetu wa Manyara, kaya ambazo zimeingizwa kwenye mpango wa kaya za kunusuru kaya maskini ni 32,597. Sasa hivi tumeshalipa malipo ya awamu ya kwanza na mkoa wetu ulipata kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya malipo ya mwezi wa 7 na wa 8 kwa kaya maskini ambazo zimeandikishwa katika mpango wa TASAF.
Wakitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera, waratibu wa mfuko wa TASAF wa wilaya Babati Regina Milinga na halmashauri ya mji Babati Neema Onesmo wamesema kuwa zaidi ya shilingi milioni 530 zimetolewa kwa walengwa.
Mpango ulilenga kulipa kaya 11,796. Kati ya kaya hizo kaya 11,689 sawa na asilimia 99 zililipwa jumla shilingi milioni 494,212,000.
Zoezi la malipo lilianza rasmi Julai tarehe 13 na lilimalizika tarehe 15 Julai, ambapo kiasi cha shilingi milioni 49,531,500 kilipokelewa kutoka TASAF makao makuu. Kati ya hizo hela kiasi cha shilingi milioni 44 na 28,000 zilikuwa ni kwa ajili ya walengwa, ambapo tuna walengwa 1111.
Baadhi ya kaya zilizotembelewa na mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera na kupatiwa vitambulisho maalum vitakavyotumika kuwatambulisha wakati wa upokeaji wa awamu ya pili ya malipo ya ruzuku ya aina hiyo, wameishukuru serikali kwa kuwasaidia kuboresha maisha yao.
Ijimpia nala mawana no sangana ntole chakula.
Na anasema yeye kwa roho yake alikwenda kununua chakula kwa ajili ya kuwasaidia.
Hata sijaribu hata moja.
Tumelipa ada shuleni, tukakata bima, tukawanunulia watoto madaftari na nguo za shule.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amezihimiza kamati za ufuatiliaji mradi huo kuhakikisha kuwa walengwa wanaohudumiwa ni maskini kweli ili kuepuka lawama na manung'uniko kutoka kwa jamii, na pia ametoa wito kwa wanufaika kuitumia fursa hiyo kuondokana na umasikini.
Tuwashauri wasiingize fedha kwenye mambo ambayo hayastahili. Kuna wengine wanapata fedha hizi badala ya kuzitumia zikazalisha, wanafanya vitu vingine ambavyo vinatuweka katika hali mbaya. Ndio maombi yangu kwenu, na niwaombe kwa dhati kabisa kwamba tuendelee kuliona hili kwamba serikali yenu inawapenda.
Awamu ya pili ya utoaji ruzuku kwa kaya masikini kupitia mradi huo wa TASAF awamu ya tatu utafanyika mwezi Septemba mwaka huu, ambapo kitaifa watarajia kutumia zaidi ya dola milioni 320 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 6 na bilioni 800 utakapokamilika. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.